Ajili ya Lenzi.
Bwana Lenzi, kama kawaida tuko wiki hii na ndugu zetu madalali. Madalali bwana, moja kati ya kisanga chao kikubwa ni kuhusiana na fedha ambazo wamekuwa wakipokea. Tunajiuliza ni haki yao kupokea ama si haki yao kupokea.
Ndio.
Na tulitolea mfano kuhusiana na ile pesa kwanza inaitwa cha mguu.
Cha mguu cha mguu nayo imenikuta jana baba.
Sio cha kupewa, cha mguu. Ulikuwa unahitaji nini?
Ngoja kwanza. Tunao ushuhuda hapa hapa. Kuna cha mguu, kuna ile pale cha mwezi.
Ndio. Sasa hivi wamekuja na wameweka neno la Kiingereza.
Wanahitaji service charge.
Service. Service charge.
Wewe cha mguu ilikuwaje? Tupe ushuhuda kwanza kidogo.
Cha mguu bwana, kuna mtu anataka nyumba. Sasa na mimi anataka maeneo ambayo mimi napoishi.
Okay.
Sasa namfuata dalali, bwana, nyumba ipo? Ananiambia nyumba ipo.
Akakwambiaje yeye pale sasa kama dalali?
Nyumba ipo. Akaniambia nyumba zipo nne.
Bana.
Kuna master mbili na nyingine chumba ya sebule. Ananiuliza unaenda sasa hivi au saa ngapi? Nikamwambia sasa hivi. Utaratibu unaujua? Utaratibu gani?
Ukawa kama hujui hivi.
Hujui sasa we ni mgeni wa jiji.
Utaratibu gani? Si 10,000 kwenda.
Akakwambia inabidi umpe 10,000 kwanza.
10,000. Kwa sasa kupelekwa kuna hivyo vyumba. Sema na yeye akaniambia hivi bwana, nitakupeleka vyumba vyote kwa shilingi 10,000. Lakini utaratibu mwingine, kila unapenda kuona chumba kimoja, shughuli yako inakuwa imeisha hapo hapo.
10,000, okay.
Lakini mimi nitakutembeza vyote kwa hiyo pesa hiyo hiyo.
Vyote kwa pesa hiyo hiyo.
Kwa nyumba ziko 4. Kwa hiyo kila unapokwenda nyumba ya kwanza ina gharama yake, ya pili mpaka itakapoisha. Watatumaliza hawa. Hawa watatumaliza.
Nikamwambia
Tutatumaliza.
Unajua,
mimi na 5,000, akaniambia twende pesa.
Sawa.
unafahamu ule wimbo wamepanga kutumaliza, baba wamepanga kutumaliza.
Kamwe. Bwana, hili ni jambo ambalo tuko nalo tangu Jumatatu wiki hii, na ikipendeza hatutaishia tu wiki hii.
Ndio. Okay.
Lazima tuende nalo kinagaubaga kwa sababu kesho ni Ijumaa, alafu tukasema tulimalize hivi hivi, tutaona namna. Sawa bana? Kwa tutakuwa nalo wiki hii kuhakikisha kwamba tumekuwa nalo wiki hii, umewasikia wananchi wakizungumza kuhusiana na changamoto mbalimbali za madalali, na kubwa zaidi wengi wameegemea kwenye udalali wa nyumba, sio nyumba, viwanja huko.
Nyumba kwa sababu nyumba huko ndo imeonekana ndio mali ambayo inatoka sana.
Kisheria imekaaje hii? Utakuja kuwasikia wanasheria huko baadaye kwamba unaambiwa umlipe pesa ya mwezi mmoja dalali, hali ya kuwa tayari umelipia ile miezi 6 au miezi 12 mwaka mzima kwa muhusika wa hiyo mali.
Naam.
Kama hiyo haitoshi, bado kuna vimkataba vya hapa na pale ambavyo wakati mwingine vinachukuliwa kama havieleweki hivi kutoka kwa bwana dalali. Na sio kwa ubaya, nia yetu tunatamani kuona kuna kuwa na sheria imekaa sawa, lakini maelewano na hili tatizo, maana lazima tuonyeshe kwamba kuna changamoto mahali hapo, sio?
Unajua, moja kati ya vitu ambavyo hata wao madalali wanakutana na changamoto ni kazi kama ilivyo kazi nyingine, na ndio maana unakuta mtu yeye familia analea familia, shughuli zake zote. Mtu anaamka sasa hivi anakwenda kwenye kijiwe chake cha udalali, anatarajia atapata mtu ambaye anataka nyumba, anatarajia mtu atapata mali yoyote ambayo yeye ameishika, kwa sababu yeye ni connection kati ya mwenye nacho na asiye nacho.
Ndio ni kazi. Ndio. Na tukupe hiki. Hivyo dalali ambao unatusikiliza sasa hivi, ushavuta picha kwamba ikafanikiwa wewe ukatambulika rasmi, utakuwa na manufaa kiasi gani?
Ndio.
Umevuta picha kwamba sasa kuna wizara ambayo inakufahamu kabisa kwamba bwana Mengele ni dalali, huyu hapa namba yake hii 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 na hii.
Ndio. Machinga wanatambulika.
Zamani ilikuwa mtihani kuwatambua,
Utawala wa awamu ya 5 wakasema uwe na kitambulisho cha shilingi 20,000.
wakasema kitambulisho hicho, machinga akafahamika.
Machinga akafahamika
Leo hii watu wanapata mikopo machinga.
kupitia vitambulisho na kitambulisho tu kile.
Kwa hiyo serikali imewekea mipango mizuri kwa sababu wamefanya nini?
Wanatambulika.
Kwani madalali wenyewe wanasemaje?
Kwani machinga tunalipa kodi?
Si ndio, lakini si wametambulika?
Kwani unapompa pale 10,000,
Tupo na madalali.
Dalali unasema ukimpa 10,000 yeye alipe.
ukimpa 10,000 fedha halali kwa
Unajua hakuna kitu kizuri kama kujivunia kuwa mjenga taifa. Mjenga nchi ni mwananchi.
wananchi.
Madalali wanasemaje kuhusiana na swala letu hili ili tupate nafasi pia ya kupokea simu za wasikilizaji, sio?
Okay.
Huyu hapa.
Wateja wengine tunapata wateja wasumbufu. Umeona? Wateja wasumbufu. Anakuja anakuwa hana pesa, ameambiwa kwamba yeye anatafuta nyumba, kaambiwa na mtu au na sijui bwana wake au rafiki wake. Umeona? Sasa anapotafuta ile pesa anakuwa amedanganywa. Kwa hiyo unampeleka kwenye nyumba nzuri. Ukishampeleka nyumba, anasema hii nyumba nimeikubali, nimeipenda, anapiga picha, anasema namtumia yule mtu ambaye mtu wangu ambaye anayetaka kunilipia. Kumbe yule mtu anakuwa amemdanganya huyo mtu mwenzie. Kwa hiyo wewe unapata changamoto, unasema ile nyumba, yule dada anakwambia baada ya muda fulani au kaka, ile nyumba itakuwa atalipa, atafanya malipo ya pesa. Kumbe ile pesa wale watu wanakuwa hawana. Matokeo yake wewe umepoteza muda wako, umepoteza muda wa kwenda kumpeleka kwenye nyumba, na mwenye nyumba mmeshakuwa mmepeana maafikiano kwamba tunakuja kulipa, kumbe yeye pesa watu wanakuwa hawana pesa. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu kwetu sisi madalali.
Wapangaji wasumbufu.
Unataka uende kwenye nyumba afu hela huna. Una mwezi mmoja.
Ndio maana mimi nimesema madalali nao wanakutana na changamoto.
Changamoto ni kweli, ni kweli.
Changamoto wanazokutana nazo ndio sasa tunasema wakati mwingine vipi kama ungekuwa unatambulika rasmi? Yaani mimi naye kuja kumtafuta dalali, najua kabisa kwamba nakwenda kumtafuta Lupokela 1 2 3, taratibu wake ni huu hapa.
Hasa kwa mfano changamoto kama hizo wao wanampelekea nani sasa?
Ndio hapo sasa. Au hata leo hii ikatokea wewe Lupokela umekwenda umekubaliana na dalali 1 2 3, alafu ikatokea kuna makubaliano ambayo hayajafikiwa na kuna labda fedha ambayo tayari ukwisha kuitanguliza. Unakwendaje unaenda kumshtaki? Yaani ukienda kumshtaki unamshtaki kama mtu binafsi ama unamshtaki kama nani, dalali?
Au polisi tu. Ukasema?
Wao wanafahamu kama kuna madalali polisi.
Kwa kusema hivi madalali hawana vyama vyao, vyama vya madalali Tanzania.
Sijaona mimi binafsi. Ila
Sasa wako kwenye taasisi gani?
Haya mwamvuli, jumuiya nini?
hayo kawaida.
Kwa nini sinalelewa?
Walianzaga hata kina dereva nani, bodaboda nani. Baadaye wakaja kuwa rasmi. Unalijua hilo eh? Hawakuwa rasmi.
Wana umoja wao, hawakuwa rasmi.
Hawakuwa rasmi. Na sasa hivi wamekuwa wakitumika kwenye maeneo mengi, kwa mfano hata bodaboda.
Kwa mfano leo ukizungumzia machinga tu, wapo kwenye wizara ya Mama Dorothy Gwajima, idara ya maendeleo ya jamii pale, mama ntilie wako pale.
Si ndio hivyo? Maendeleo ya jamii pale. Maana yake mnatakiwa muendelezwe.
Vijana wameng'eng'e hapa katikati, waeleweki waende wapi, kila wizara inawataka. Mheshimiwa Rais akasema hapana, wizara yenu hii hapa kuanzia leo mtakuwa mnafahamika hapa.
Vijana.
Sasa hizi changamoto ambazo nazungumzia hapa ni kwamba madalali watuambie tunapokuwa tunakwenda kulipa ile pesa ya shilingi ile pesa ya mwezi mmoja, kwa mfano kwenye nyumba ya ziada, mimi nakulipaje?
Ya ziada. Kwa nini?
Yani unapataje fedha yangu? Sawa, umenipatia mali, kwa nini usimalizane wewe na mwenye nacho?
Hebu kama kuna dalali anipigie hapa leo aniambie.
Nyumba sikuwa hujui hata hivyo.
Issue sio nyumba.
Wewe jana ulipata nyumba?
Unaelewa lakini mchungu. Mfano, wewe umechukua pale kwako tangu juzi.
Mimi tangu juzi nawatetea madalali hapa.
Ngoja sasa.
Wewe ni dalali.
Ngoja ni
Mjomba.
au ni dalali?
Wewe ni dalali.
Mchungu. Mchungu ngoja wewe.
Mimi nipo tayari, nipo sambamba na madalali.
Basi sawa. Ngoja nicheze hii sauti ya dalali.
Wewe cheza yote.
Afu nikirudi nataka niongee na wewe bwana dalali.
Sawa. Mimi nipo na madalali.
Sawa. Mimi narudi na wewe basi.
Sawa.
Unijibu majibu yangu.
Sawa.
Kwa sababu mwenyewe unasifia mvua tu.
Na mimi jana nisingevina vyumba bila dalali. Kwa nini usimpe dalali lake?
Ngoja kwanza. Haya, nakurudisha nyuma kidogo. Hivi pale kwako pale. Siku ile baada ya kuhamia. Ulihamia kama leo. Ukakaa siku kadhaa mvua ikanyesha.
Ndio, na maji yakaingia ndani.
Kumbe na kisanga chake.
Na nilisema juzi.
Kumbe na kisanga chake.
Nilisema juzi hapa. Nilisema juzi kwamba dalali nimehamia kipindi cha mvua.
Wewe kumbe una kisanga chako.
Mwezi wa 5.
Ngoja, ulipompigia dalali?
Nikamwambia dalali, mbona uliniambia nyumba hii haivuji? Akaniambia nyumba yote irekebishwa. Lakini nyumba nilipata sikupata.
Ngoja basi nitarudi kuongea na wewe, twende kwa dalali bwana.
Naitwa Dalali wa Mkoa, alimaarufu kama Dalali wa Mkoa Tanzania Properties katika peji zote za kibiashara. Awali ya yote ningeweza kusema changamoto zipo aina changamoto tofauti tofauti. Moja ya changamoto tunazozipata sisi katika kuwahudumia wateja wetu Wanasema wana changamoto, lakini ukiangalia sisi tunatoa kama huduma tunaitoa sisi tunaitoa kama kujitolea tu, kwa sababu kuna wakati tunampangisha mteja, anakuja mteja, utampeleka kwenye nyumba, na wakati huo huo huyo mteja anaweza asilipie kwa muda huo, akaondoka, akasema baadaye nitarudi kulipia, na bado akarudi kwa kupitia mwenye nyumba bila kukurudia wewe. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa huduma, haya mambo ni changamoto za kazi yetu, lakini kwa wakati mmoja, kwa wakati mwingine sisi kama madalali tunadhani kunatakiwa kuwa kuna umoja. Umoja madalali unasaidia kitu kimoja, kwamba tasnia ya udalali watu wanaweza kaiheshimu pindi tunapokuwa madalali, kama tunakuwa tuna umoja wetu ambao unakuwa unatambulika, uliosajiliwa, ukiacha madalali kukutana kwenye vijiwe. Kama mimi hapa dalali wa mkoa wa Tanzania Property ni dalali ambao nimejisajili. Ukisearch hata real estate ya dalali wa mkoa nimesajili na BRELA, ina TIN number, ina utambulisho kamili. Lakini changamoto tunazozipata kubwa hizi ni kutokana na uaminifu. Mtu akisikia neno dalali anahisi kama ni watu ambao ni matapeli labda. Yaani kwa kawaida kwa tamaduni zetu za Kitanzania wanachukulia dalali ni mtu ambaye labda ni mtu wa kawaida sana, lakini tofauti na nchi nyingine dalali anaheshimiwa. Kwa hiyo ningependa mtu akisikia dalali aamini ni mtu ambaye anatoa huduma kwa wateja kwa ukarimu.
Nitakachofanya mimi mtozi wenu ni kuhakikisha kesho ni Ijumaa, eh?
Yeah.
Au nisiwaletee kesho?
It's Friday.
Mimi nitaka niwaletee dalali kesho.
Tuletee dalali kesho. Yeah.
Sawa eh? Ili dalali tuzungumze naye.
Tusimalize maneno ya leo.
Ehe.
Na itakuwa vizuri kesho
Ili wasikilizaji wetu na wao wamuulize moja kwa moja dalali.
Dalali.
Alafu wiki ijayo
umete mpangaji.
Ijumaa nitamleta kama ni mwenye nyumba au wale wa chama cha wapangaji. Sawa eh?
Yaani chama cha wapangaji kipo, ila chama cha madalali hakipo.
Wana kipo tayari chama cha wapangaji. Bado ndo kama hivyo, umemsikia udalali.
Sasa wewe chama cha mpanga, wewe upo kwenye chama cha wapangaji, unamwaminije huyu dalali?
Kwa sababu wa madalali umeongea, lakini tuna maswali ya kuwauliza.
Ndio.
Yaani tu wa kweli. Lakini yasijibiwe.
Yaani hapo unajua inakuwa ni mwenye chama versus asina chama.
Alafu Bwana Mchungu, wakati huu tuna ngoja tumwambie msikilizaji kwanza, anaweza akapiga simu yake hapa. Unaweza kutupigia sasa hivi kupitia 0683 80 29 66.
Unajua Mchungu anasema alipata nyumba alafu
0683 80 29 66, tupigie simu. Mengele ataipokea hiyo, lakini vile vile tupigie kupitia 0653 23 13 52. Nairudia 0653 23 13 52. Piga hapo twende. Mengele ulikuwa unasema kwamba
Mchungu anasema alipata nyumba, wakati amepata nyumba baada ya mvua iliponyesha maji yakaingia ndani. Sasa nataka nimuulize Mchungu, wewe wakati unakwenda kutafuta nyumba kwa dalali ulimwambia unataka nyumba ambayo inaingiza maji?
Saa 8 usiku. Hapana.
Ulimpatia condition ya nyumba zako, nyumba ambayo unaitaka?
Ambayo naitaka ndio. Na
tumsikize nani, tumsikize hapa kwanza.
Hello?
Hello, tunazungumza na nani kutoka wapi? Hello? Hello, hello, hello. Hello? Hello?
Sawa. Mchungu?
Tuko hewani. Mchungu kwa sema saa 7.
kwa sasa condition ya nyumba naijua.
Mm.
Kwa sasa nafikiri aliniambia nyumba hii haivuji.
Yeah. Mm.
Siku ni maelezo yake kabla sijatoa hela yangu.
Ila ghafla
Ghafla unajua mwezi wa 5 Dar es Salaam ni kipindi cha mvua.
Kwa hiyo tumsikie huyo. Hello, tunazungumza na nani kutoka wapi? Karibu sana. Kutoka wapi?
Mbagala, Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana bwana. Mimi nimesikia mada yenu inahusiana na madalali.
Ndio, ndio.
Mada nzuri sana.
Mada nzuri sana. Ndio, karibu kwenye mada.
Madalali bwana, wapo ambao wapo sahihi na wapo ambao wana kona kona nyingi sana. Mimi nimeshakuwa natafuta sehemu maeneo ya Magomeni. Kama dalali mmoja kanielekeza kwa mama mmoja hivi, tukaenda tukaongea naye. Hiyo hiyo nikalipa nusu ya pesa.
Unaweza kuongeza sauti zaidi?
Naweza kuongeza sauti.
Safi kama hivyo. Baada ya kulipa nusu ya fedha?
Tukalipa nusu ya pesa. Tukubaliana pale nilipe miezi 6 na ilikuwa ni frame ambayo kila mwezi ni shilingi 100,000. Nikalipa 300,000. Nilipolipa 300,000, nikamwambia baada ya siku 3 nitakuja kumalizia ile hela. Lakini madalali wao wanataka hela yao siku hiyo hiyo wapate hela yao yote. Kama chumba ni 50,000 basi 50,000 yao, kama ni laki
Mhm.
siku hiyo hiyo, yani hataki yeye ibakie kwa kwao. Basi kama nikagawa yao ile pale 100,000 na wale nao nikagawa 300,000 yao.
Haya, asante, tukushukuru sana ndugu yangu.
Sawa, asante.
Sasa
Mwenye nyumba anaweza
kwani hapo shida dalali nini? Ulikuwa unataka wewe sikuwa unataka frame.
Ngoja kwanza. Mchungu, wewe si ndo dalali?
Yeah.
Umetafuta, nimekufuata.
Yeah. Unataka frame.
Nataka frame kama ndugu yangu.
Nimekupeleka kwenye frame.
Nimekupa cha mguu 15,000 kunitembeza.
Sawa.
Tukapata hiyo frame. Frame 100,000 kama ubwana. Miezi 6 600,000, nimelipa 300,000. Na wewe unataka ya mwezi mmoja wa ziada ya kwako. Tofauti na ile ya miezi. Kwa nini? Nijibu kwa nini?
Kwanza wewe unatafuta frame. Ngoja tuende taratibu. Wewe unatafuta frame. Unaulizwa utaratibu unaujua? Na ujua kwamba yeye dalali mwezi mmoja. Yaani kitendo cha wewe kwenda kwa mwenye nyumba au kwa kutafuta frame
Hiyo mwezi mmoja kwa nini nikupe wewe kama dalali?
listen. Haki
Kwa nini nikupe? Kwa sheria gani?
Tafuta nyumba mwenyewe.
Kwa sheria gani?
Swala msingi nitakuuliza.
Halo, tunazungumza na nani kutoka wapi? Karibu.
Changamoto.
Umesikia? So mimi nitakuuliza. Sawa? Nenda sasa hivi Goba. Katafute nyumba mwenyewe. Sawa.
Sio shida.
Ngoja kwanza. Nenda sasa hivi Goba tafuta nyumba mwenyewe. Afu chukua dalali. Wapi utapata nyumba kwa haraka?
Halo, tunazungumza na nani kutoka wapi? Halo? Halo, halo, tunazungumza na nani kutoka wapi? Karibu.
Asante, sisi wazima.
Sawa. Madalali, listen, madalali wapo dunia nzima.
Sawa. Tunachozungumzia mchungu. Ile pesa ambayo natakiwa nilipe ya mwezi mmoja kama ambavyo nimelipa kodi ya mwezi mmoja.
Ni makubaliano
Wapi?
Ya nani?
Kabla hujatafuta hiyo nyumba.
Kutokea wapi? Kwa nani? Kwa sheria ipi?
Ngoja kwanza,
Na kwa nini?
Makubaliano yamepitishwa na nani?
Kaka, ngoja kwanza. Kwani ngoja kwanza.
Kwa sheria gani?
Ngoja kwanza.
Leo hii
Unapompata dalali. Huwa mnaongea nini labda?
Leo hii tunazungumzia Ngoja kwanza.
Labda labda mjia kupanga.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Karibu.
Hello.
Halo, nani mwenzetu kutoka wapi? Karibu sana, karibu sana. Kwa dakika moja tafadhali. Salama kabisa. He, tuambie wewe rafiki yangu, nafikiri nini kifanyike hasa?
Hapa nazungumza na Luis kutoka Tanga.
Kutoka Tanga, punguza sauti ya redio yako alafu tuambie unafikiri nini kifanyike hasa kama sehemu ya utaratibu mzuri kwa rafiki zetu madalali.
Okay, mimi nasema hivi kuhusu madalali ni watu muhimu sana, naomba waheshimiwe nao wajiheshimu kazi yao. Yaani kikubwa waheshimiwe na waheshimu kazi yao.
Kweli kabisa.
Hiyo ndio mada kubwa. Yaani hapo mtaongea sana, lakini naona cha msingi hao madalali wajiheshimu na waheshimu kazi yao, kazi yao ni muhimu sana sana.
Haya, asante sana. Asante sana rafiki yetu. Shukrani sana.
Umesikia?
Waheshimiwe, wajiheshimu.
Ngoja, mchungu, tunazungumzia Umoja wa Mataifa unasema kama tunakwenda kupigana marufuku kupiga vituo vya watoto.
Acha Umoja wa Mataifa.
Ngoja kwanza.
Acha Umoja wa Mataifa.
Subiri kwanza mchungu, kakuleta kwenye kimataifa.
Sasa tunatolea mfano makubaliano.
Wewe unataka mifano? Ehe.
Tumekubaliana marufuku kwenda kupiga maeneo muhimu.
Umesikia?
Ukipiga maeneo muhimu
Umesikia?
Umesikia nini?
tutakuuliza kwa nini umepiga.
Umesikia? Umeona Urusi? Urusi kuna kampuni kubwa Umeona ile St Petersburg International Forum? Kuna makampuni ya Urusi yanafanya lobbying katika nchi uweze kupata hata banda. Sawa eh? Okay, kama space kuja kuonyesha exhibition.
Ngoja mchungu, wewe uko kote unazunguka, muda sio rafiki. Nisikilize basi. Mantiki ilikuwa hapa.
Dalali unapoenda kutafuta chumba, kutafuta chumba, sawa eh? Unamfuata dalali, bwana mguu 10,000. Swali la kwanza.
Haina shida hiyo kutoa.
Utaratibu unaojua ukipata nyumba.
Upi? Kwa ehe.
Ukipata nyumba, kodi ya mwezi mmoja ni ada dalali.
Kwa nini ni Basi sawa,
Sasa wewe unapenda kutoa 300,000?
Huo utaratibu mliwekeana na nani?
ngoja.
Si makubaliano.
Makubaliano ya nani? Hiyo ndio
Kuna sheria zingine utamaduni,
Sheria utamaduni wa nani babu? Kwa nini asikulipe yule ambaye umemtafutia mteja?
Nani? Nani?
Mimi nimekukabidhi mali yangu.
Yaani wewe nisikilize.
Mimi ndo nayo.
Huyu anatoa kwa mfano nyumba nzima.
Madalali waheshimiwe.
Ngoja basi kupanga ni 200,000. Nyumba nzima 200,000. Ameambiwa miezi 6, kashatoa kwa mfano 1,500,000. Sawa bana?
Sawa.
Wewe dalali unapaswa ulipwe na huyo uliyempelekea mteja. Mimi ninavyojua toka zamani tunanunua viwanja. Ngoja basi.
Sasa utaratibu wapo upi?
Ukinunua kiwanja kuna mashahidi wanasaini wanapewa hela yao.
Ndio.
Dalali anasaini anapewa hela yake na yule kule aliyopokea.